نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا يا عباد الله أن الله تعالى أمرنا بالتعاون على فعل الخيرات، فقال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وحثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على ذلك، فقال عليه الصلاة والسلام: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. والتعاون هو تقديم المساعدة للآخرين، وذلك من جميل الصنائع. وفي بلدنا الآن عدد ممن كانوا من متعاطي المخدرات أقلعوا عن التعاطي، فعلينا أن نقدم لهؤلاء الدعم المعنوي إن لم نستطع دعمهم ماديا. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuamrisha, tutaka tuamrishane, tusaidiane katika yale mema na mazuri na yatupekea kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatuambia, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan, saidianani katika kufanya mazuri na mema na kukumcha Mwenyezi Mungu, wala msisaidiane katika mambo ambayo ni ya madhambi na dhulma. Ndio takikani wao maukifu ya Muislamu, ukiona lolote la kheri, lolote zuri, aliunge mkono na alisaidie, alisukume, pokuwa kwa maneno kama hawezi kwa vitendo. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake maarufu ametuambia, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa upo katika kumsaidia mja wake maadam ule mja humsaidia mja mwenzani wake. Yani kile ukimsaidia mja mwenzani wako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa akikusaidia yeye. Mada hii nimeiteua kuzungumza yeo kwa mnasaba wa shughuli ya maharaka ambayo imekuweko katika mji wetu hunu kwa miezi kadhaa, shughuli nzuri ambayo yafikiwa italeta mabadiliko mema. Shughuli yenyewe ni kuwasaidia wale watu ambao watu wazima na vijana pia wamezongia kufikiria kiwango cha kwamba wao ni wategemezi wa madawa ya kuleva, ya kulewesha, yani kutumia zileo mpaka wamekuwa ni wategemezi, yani wamekuwa ni watu addicted kabisa, yani hawawezi kuendelea na maisha yao ya kila siku bila ya kutumia. Alhamdulillah, shirika fulani kwamba la kizungu limekuwa na mradi wa kuwasaidia watu kama hawa kuikomboa na kuitoa katika hii hali walionayo ya kuwa ni wategemezi wa mukhadirat ama zileo. Kiswahili kwa hakika neno la sawasawa ni zileo, kutoka neno lewa, lakini limezotangani mukhadirat ambao neno la Kiarabu asili yake. Mukhadir ni kitu ambacho kwamba humfanya mtu akose kuhisia za kisawasawa. Kama fanya operation mtu ambiwa amekuwa mukhadir, amekuwa kileo cha kumfanya asisikie ile maumivu akikatwa akifanya chochote. Lakini neno la kisawasawa la Kiswahili cha asili ni hamkuliwa zileo. Kileo ni kimoya, zileo ni zingi.
Wako watu alhamdulillah kadha wa kadha wameonekana wamejaribu na wameweza kiasi fulani kuwa na hali nyingine, si kama waliokuwa. Lakini kuna kitu nataka tufahamu, wao wenyewe wana mambo yawapasa wayafanye ili ile kazi yao wale walioitekeleza isiwe ni kazi ya utovu. Wasipofanya hayo watarudia pale pale walipokuwepo. Na sisi jamii kwa jumla, nasi tuna wajibu wetu wa kuwafanyia wale ili waweze kubakia katika ile hali ya kuinasua na kuitoa kwenye lile janga la matumizi ya zileo. Mtu mpaka sikili yako kuwa yeye ni mtegemezi wa zileo, yani imekuwa ni addicted, hawi tu mara moja halali kiamka amekuwa ni mtegemezi. Kuna khatawat, steps ambazo huzipitia, steps kadha wa kadha hupitia mpaka kasikilia pale wasikilia hapo wapi. Step ya kwanza, hatua ya kwanza hufanya lile kwa tajruba, kutaka kujaribu, kuangalia, kusikia ukitumia kitu kadhaa huwa kadhaa kadhaa, kusikia kadhaa kadhaa, au pengine kwa sababu ya kuwaridhia marafiki, jaribu piga kitu moja fanya yao mara moja ina neno, akajaribu. Ule akijaribuo haiwi ni fikra yake wala ni nia yake kwamba iko siku atakuwa ni mtegemezi wa zileo. Kuona huifanyia tu kama matezo mara moja, basi ataendelea na maisha yake, lakini haiwi namna hiyo. Baada ya kujaribu sasa, kuwa hatua ya pili sasa, ataati, akahasa amekuwa hutumia haswa. Mwanzo alijaribu moja au mbili namna hiyo, lakini sasa usikilia akawa hutumia kwa kukusudia kutumia, yani akikosa huenda akazengea ataka kutumia. Hii ni hatua ya pili. Hatua ya tatu husikilia mahala pakuwa paidimani, yani imekuwa hasa hawezi tena kukosa ile uraibu, umeweza kumzoea, umeingia kwenye damu yake, hawezi kuishi maisha yake ya kawaida bila ya kutumia ule uraibu ama kile kileo ambacho amekizoea. Hatua ya nne sasa ni alla auda, yani hakuna kurudi nyuma tena. Kila mahala kawa hakuna kurudi nyuma tena, pale asikilia hapo kwenda mbele tu. Na hii husikilia wakati kawa mtu kila siku lazima aongeze kile kiwango cha kileo atumiacho. Kama alikuwa kila siku hutumia mara tatu, kubidi kila aongeze 4, 5, 6, ama ile kiwango quantity ya ile matumizi yake ayaongeze. Hapa ndiyo huwa ni mwisho wake sasa. Ikiwa hatorejea nyuma na huwa ni dharubu sana, itakuwa mwisho wake kumalizika kwa kufa. Hizi ni hatua nne ambazo mtu huzipitia au tatu kwanza huzipitia mpaka kusikilia hali ya idmani, hali ya kuwa ni mtu amekuwa ni addicted wa zileo. Na ya mwisho ni hiyo alla auda, yani kaseme kwa kila siku yeye mpaka aongeze aongeze ndo asikie aweza kushughulika na kuendelea na mashughuli yake kawaida. Kwa sababu hiyo, na kuwata pia si rahisi. Huwezi kulala ukiamka mmewata, haiwi namna hiyo kabisa, haiwi namna hiyo. Usiteze shere, si kwamba haiwatiki, huwatika, lakini kama sura ambao kuingia pale, kuingia kwa hatua baada ya hatua, hatua baada ya hatua, na kutoka namna hiyo hiyo, kutoka hatua baada ya hatua, lazima uzitimize zile. Ukifanya hatua ya kwanza usende ya pili, utarudi pale pale. Hatua ya kwanza inayofanywa ni kuondoa zile sumu katika kiwiliwili, kuondoa, maana zile sumu huingia mwilini na mwili una nidhamu yake ya kuitakasa na kuisafisha. Sasa awapo yeye hupewa zile dawa zile humsaidia asitumie tena zile zileo. Akosapo kutumia zileo, awatapo kutumia zileo, ina maana ile sumu iliyoko mwilini mwake hupungua kila siku, ukienda hupungua hupungua mpaka ikamalizika. Hii ni hatua ya kwanza. Wale tuwaonao kwamba wamekuwa wameweza kuwa wamepita hatua ya kwanza, yani ile sumu imeondoka, lakini kuna hatua ya pili lazima ifanyike. Hatua ya pili, kule kuata zile zileo ina athari yake, husukasuka kiwiliwili, husukikasukika, akili husukika, kila kitu, yani huathirika, kwa sababu ni mtu alikuwa amezoea yeye akutegemea, ni mtegemezi wa zile zileo. Hasa huwa zina athari nyingine, zile athari lazima zitibiwe, lazima zitibiwe. Aradhi linsihab, ile kuitoa katika matumizi huwa na athari zake, lazima atibiwe. Tahara, pengine tasikia viungo muhairi, imevundika vundika mwili, yani husikia hana aweza la kufanya na namna hiyo.
Hii ni hatua ya tatu, ya pili. Kisa kuna hatua ya tatu ambayo ni muhimu sana, ambayo ni ile rehabilitation, atahil, kumrudisha ule mtu katika hali yake aliyokuwa nayo kabla hayawa mtegemezi wa zileo. Hii hamtumia Kiarabu atahil, rehabilitation. Hiyo rehab sikia maana yake ni hayo, yani kumrudisha mtu, kumsaidia aweze kurudi katika ile hali yake aliyokuwa nayo kabla. Usipofanya hilo utarudi pale pale, hana namna, lazima ziende kwa namna, hatua baada ya hatua. Kisa kuna kupata ushauri wa kisaikolojia, ahitaji mara kwa mara apate watu wataalamu wenye kufahamu na kuelewa, wakimshauri mpaka kuona aamini kwamba mimi sasa nimetopoka, sina dharura tena kurudia tena. Na la mwisho ambalo hili ndilo letu sisi sasa kama jamii ni kuwaonesha wale watu kwamba jamii imewakubali. Jamii imewakubali. Yaani sisi tulikuwa tukiwaona wakati katika hali ya ujahilia, wakati wa matumizi ile, tukiwaona si watu kama watu, tukiwakimbia, tuna mati nao, tuna hadhari nao. Kwa hiyo bila shaka ikiwa hata pekee ule ule wataona kwamba hatutakiwi, afadhali turudi tulikokuweko. Kule tulikuwako tulikuwa tuna marafiki, tuna maswahibu, tuna maskani. Sasa tumekuwa kama mayonda pweke, hatuna tuliopo kule, hatuko na huku hatutakiwi. Kwa hivyo jamii lazima ikiwaona watu hawa iwe tayari kuwakaribisha, kuwakubali na kuamini kwamba ni kweli hawa sasa wamekuwa ni watu wengine. Kwa hivyo hizi khatawati lazima zipite, na wao wenyewe wana majukumu yao ya kuyafanya ili wafanikiwe. Majukumu yao ni kukata mawasiliano yoyote waliokuwa nayo kabla ya wakati ule, yani ile maskani alikuwa mtu akiketi agure, yani chochote ambacho humkumbusha hali aliyokuwa nayo kabla ya kutokoka aitenge nacho, ikiwa ni watu, ikiwa ni zitu, hata kama aina ya muziki mfano alikuwa akisikiza wakati ule asisikize tena, kwa sababu akiusikiza utamrudisha kule kule. Akisikia tu, wewe jaribu mwenyewe, ikiwa kuna siku ulikuwa uko faragha na mke wako ukasikia muziki fulani, siku nyingine ukiusikia utarekodi siku ile ya kule. Ndio namna ile. Kwa hivyo lazima wakate yote ambayo yatawakumbusha ile jahilia yao, chochote ambacho, hata maskani, hata nguo, chochote ambacho yakikiona kwenye akili yake itamrudisha pale alipokuwepo. Hiyo la haina budi. Asipofanya hilo, basi mara ataikuta amerudia pale pale. Marafiki lazima aitenge nao, na binadamu anahitaji marafiki. Sasa wale kiitenga nao na wengine hakupata, tafanya iye takosea budi arudi kule kule. Baadhi ya hawa wanaorudia, na hili ndio tatizo kubwa la hawa watu, asilimia kubwa ya wendao rihabu henda kwa khiari yao, hapendwi na mtu, kwa khiari yao, lakini hurudia, wengi wao hurudia kwa sababu hawakufuata zile taratibu zitakikaniwazo, hatua baada ya hatua. Jamii haikuwapokea, haikuwakubali nyumbani kwao, bado unamtilia shaka watu kumuona, yao fulani, funga funga, ondosha kila kitu, fanya yao, fanya yao, tahadhari fahamu. Yani hawa ikiwa hatuwaamini basi mambo hayatonyoka. Kwa hiyo jamii nayo yapasa kuangalia sampuli nyingine, tuwaamini, tuwajaribu, tuangalie. Ndiyo maana na wao wataweza kuiamini, yani warudie ile hali waliokuwa nayo ya ubinadamu, waishi kama namna katika Mtume swalla sallam. Siku moja alipekwa sahaba amelewa, kuna shizi yani, kawa kupigwa hadi ya ulevi ile, basi 40 kupigwa mti 40 za kulewa. Sasa baadhi ya masahaba kana ma akthara ma yuta bihi, huyu huwetwa mno kupigwa hadi hizi na hakomi kulewa hoko. Mtume sama akawaambia, la tuinu shaitana ala akhikum, msimsaidie shetani kumpoteza ndugu yenu. Yani huyu hufanya haya, kumwambia maneno kama hayo ni kuzidi kumkatisha tamaa na kumtoa. Taka mumwangalie namna nyingine, approach nyingine ya kumfanya, kumwawini na kumnasihi na kumwekeza. Kwa hivyo hawatakikani mbea waangalie wale ati wamewata, ati wale ni warongo wana, si kweli, huifanyisha tu nao ni mbinu zao zile. Hii haitakikani na wala haitosaidia, na hasara huu mradi ukitofaulu utarudi kwetu. Ni sisi ndio tuumiao zaidi kuliko wale watumiao. Kila mmoja una hofu, hana amani, nyumbani Saa zote ni wasiwasi, mara kutanyakuliwa kitu, mara mtu kapigwa, mara kanyang'anywa na namna hiyo. Kwa hivyo kila wakiongezeka hawa, hasara ni ya jamii. Kwa hiyo jamii ina jukumu la kutekeleza kuhusu watu wao, nao ni kuwaonesha kwamba tumewakubali nyinyi sasa kama sisi, msione kwamba nyinyi ni watu mbali tumewatenga, wala hatuwatambui, ni watu wa sawasawa. Tuwape support, ikiwa hatuna hizi za kuwapa, lakini tuwape moral support, yani kuweka karibu, kunena nao kwa uzuri. Amekuwa kuswali yana hiyo hakuwa ukimwambia yana tumekusubiri kutokea, tunaweza kufanya mwadhini pale msikitini sasa wewe namna hiyo, yani tuwape moyo wa kuona kwamba tumeaminiwa na twaweza kuwa kama namna ambao ya watu walio. Bila ya hiyo itakuwa ni ya ule ule. Na huu mradi wa mwaka mmoja, baada ya mwaka wale wafadhili watakuwa kufanya tathmini, kufanya assessment, kuangalia umefaulu kiasi gani. Ukiwa umefaulu na wataona zile hali namna zilio, ina uwezekano wa kuongezwa tena. Ikiwa haukufaulu itakuwa ndio wassalam, watakwenda zao na mambo yatarudi yaule yaule, pengine uovu zaidi kuliko yaliyo sasa. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama jamii, maadam hili jambo hutukera, hutuathiri, hutuhangaisha, lazima tutekeleze wajibu wetu kwa upande wetu sisi kama jamii, na wajibu wetu ni kuathiri hawa watu. Kila mmoja akipambana nao awaathiri, awaone kwamba awapongeze, mashallah, umejaribu kalama yawezekana, kafanya bidii, usirudie nyuma tena, simpise tena shetani kitoto. Maneno kama hayo, maneno tu huweza kumwathiri mtu yakamfanya kama mtu mwingine, na maneno pia huweza kumvunda mtu moyo, maisha yake asiende mbele tena. Tazama kabisa, maneno tu, maneno ya kumpa mtu moyo yaweza kumuinua, na maneno ya kumvunda mtu moyo yaweza kumzamisha kabisa. Siku nyingine sahaba mmoja Maiz bin Malik alikwenda mwenyewe kwa itirafu yake kwa Mtume salama kuitarif kwamba yeye amefanya kitendo cha uzinifu, mezini, yeye mwenyewe kaza kaitoleza. Hasa alipokuwa amehukumiwa kwenda kupigwa hadi zina ile, baadhi ya masahaba wakasema, ala, angalia zuzu hili, Mungu amemsitiri kwa kuiumbua, yani nimefanya mwenyewe kwa faragha, amekuwa kuiumbua kwa Mtume salama. Mtume kawaambia, laqad taba taubatan la wuzi'at ala ahli almadina kulluhum lakafatkum, huyu mnenao yao ametubia tauba ambayo tauba yake moya yeye lao itawanyiwa watu wote walioko Madina kwa makosa yao itawatosha. Ni kuwaonesha watu ule umuhimu wa mtu kurejea kwa Mwenyezi Mungu na kutubia, na kwamba lile si jambo la udufu wala si aibu wala si chochote, ni kuthamini ile maamuzi yake. Na katika wakati wa Mtume salama hizi hadi zote zilitokea, wako waliokatwa mkono, wako waliopigwa mawe kwa zina, wako waliopigwa mbati za ulevi, zote, lakini si hazikuwa ni mambo yani ya kila wakati, nadira, sikuye kutokea mara moja, sikuye kutokea mara moja, si kama iliyo yeo. Hiyo imekuwa ni mambo kama lao kwamba kuna sheria za Kiislamu walikuwa waelezee watu ziku za mikono, huyu waelezee njiani, kila umuonao mkono mkidiku, au wenye kupigwa hadhi ya zina, ama wenye wangelikuwa kumeenea, lakini hayakuwa namna hii iliyo imetokea. Si kwamba hayakutokea, wale walioishi na Mtume ni binadamu kama binadamu wengine, walikuwa wakiteleza, wakifanya makosa, lakini hali zao namna hii. Tuna mtu hutea peke yake kwa faragha, kisa moyo wake haumlichi, una lazima niende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kakubali mimi mwenyewe, si yaulizwa, hayaulizwa, hayashikwa, yeye mwenyewe kwa kukubali, mimi nimefanya kosa kadhaa. Na Mtume alikuwa akiwaheshimu watu kama hawa na akionyesha kwamba ni watu ambao sawa sawa, yani mtu ameona fadhali nitwahirishwe ulimwenguni kuliko kupambana na jinganga la akhera. Kwa hiyo bila ikhtisar, hawa ambao wamefanikiwa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, wao wenyewe kwanza lazima wajibike. Mimi huwaona baadhi wako pale pale tu maskani ile ile, kweli amebadilisha, amenyoa nywele kwa uzuri, ndevu, kuvaa nadhifu, lakini uko pale pale, kuweko pale pale, ni uwezekano mkubwa kwamba atarudia. Kuna uwezekano mkubwa atarudia. Marafiki ni wale wale, na wale wengine wakiwangoja kumgoja atoke tu amekwenda rehab, wamdafi kabisa, umkaribisha pale kwanza, kwenda kumuogesha, kumsawazisha tena. Yani, na wengine wako kule kule ndani, fikra zao haziakinai, ye huwaza kurudi uko ndani rehab, hayatoka, ye huwaza kurudia yale yale. Hawa ndio wale ambao tuwakuta baada ya muda wamerudi pale pale, wamepoteza wakati wao, pesa za wale wasaidia kama walitoa wenyewe zimekwenda, na hali pia haikubadilika. Kwa hivyo sisi kwa upande wetu tuna jukumu kama jamii hii Kubadilisha mitazamo yetu, namna ya kuangalia. Tuangalie kama watu wengine, tuwajaribu. Kama wewe ulikuwa ukimtuma wakati ule wa ujahilia, mtume na sasa. Wakati ulikuwa ukimtuma kwa sababu alikuwa ni rahisi, ukimpa 20 yeye atafanya tu, hajali, bora apate zile 20. Sasa yao kwambia 100, kwambia kama 100 nda zako. Saidie, mpe, kama kumsaidia, kumpromote. Wenyewe ni kupromote, sio kuwa promote kwa sampuli hii ama nyingine. Aqulu hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur wal barru karim.